Umewahi kujiuliza kwa nini kuna aina tofauti ya watu duniani? Yaani kwa nini kuna wazungu, Wachina, Waafrika au Wahindi? Swali hili sio wewe tu unayejiuliza, wasomi wengi na watafiti kadhaa nao wamejiuliza swali kama hili. Mada ya sababu ya utofauti wa rangi za binadamu ni suala mtambuka ambalo limezua mijadala mikubwa duniani. Suala hili limechukua sura mpya kiasi kwamba watafiti wengi wamefikia hatua ya kuhitimisha kuwa tofauti ya rangi miongoni mwa watu haina maana yoyote zaidi ya nadharia iliyoanzishwa na watu. Licha ya mtazamo kuwa hii ni nadharia tu, lakini uhalisia ni tofauti, kwani rangi inaonekana kwa macho. Sasa hiyo tofauti chimbuko lake ni nini? Jiunge nami katika video hii tufuatilie kwa pamoja. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Vitabu vya dini vinawataja Adam na Hawa kama binadamu wa kwanza juu ya uso wa dunia na vinasisitiza ukweli kwamba Adam na Hawa waliwajibika katika kuijaza dunia. Katika Biblia, kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 20 imeandikwa kuwa Adamu alimuita mke wake jina Hawa kwa sababu alikuwa ni mama wa wote walio hai. Mstari huu unamaanisha kwamba alikuwa mama wa wanadamu wote walio duniani. Mungu hakuumba wanadamu wengine na kuwaweka sehemu yoyote ya dunia zaidi ya Adam na Hawa. Mungu amefanya kutoka damu moja kila taifa la wanadamu wake juu ya uso wa dunia. Hii ina maana kwamba Adam na Hawa walikuwa wawili wa kwanza na wanadamu wawili wa pekee walioumbwa kuijaza dunia. Hivyo sisi sote ni uzao wa Adam na Hawa. Swali bado linabaki pale pale. Kama wote tumetokana na Adam na Hawa, nini kilitokea tukawa na rangi tofauti? Ili kupata majibu ya swali hili, wengine wamerejea katika kisa cha Nuhu na kusema kuwa Nuhu alikuwa na watoto waliotawanyika na kwenda huku na kule ulimwenguni. Watoto hao baada ya kutawanyika, kila mmoja akienda sehemu yake, ndiyo iliyosababisha watu kuwa na utofauti tunaouona leo. Lakini je, Nuhu ndiye aliyezaa mtoto mmoja mzungu na mwingine Mwarabu, huku mwingine akiwa Mwafrika na kadhalika? Jibu ni hapana. Hivyo nadharia ya uzao wa Nuhu inakosa ushahidi wa kimantiki wa kuweza kutoa majibu sahihi ya swali hili. Ukiachilia mbali nadharia ya Nuhu, watafiti wanathibitisha kuwa hakuna utofauti wowote wa jini kati ya watu weusi na watu weupe. Pia hakuna utofauti wa kitu chochote kati ya Mwarabu na Mhindi. Utofauti wa rangi kati ya watu hawa ndio swali ambalo linawachanganya watu ambao wanajaribu kutafuta majibu sehemu mbalimbali. Hebu tuangalie nadharia nyingine. Moja ya nadharia inayokubalika kwa sehemu kubwa ni ile inayohusisha dhana ya uwepo wa binadamu. Kulingana na utafiti wa kisayansi, binadamu wote tuna babu mmoja ambaye aliishi Afrika karibu miaka milioni 7 iliyopita. Babu huyu alikuwa kiumbe kama nyani aliyejulikana kama Sahelanthropus tchadensis. Baada ya muda, kiumbe huyu alibadilika na kupitia hatua fulani fulani hadi kufikia kuwa binadamu aliyeweza kutembea wima, yani Homo sapiens. Wanadamu jamii ya Homo sapiens walionekana barani Afrika karibu miaka 200,000 iliyopita na walikuwa na ngozi nyeusi na nywele nyeusi kama walivyo Afrika. Watafiti wanaeleza kuwa wanadamu hawa walianza kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kitendo cha kuhamahama kilifanya sura zao kuanza kubadilika kutokana na mambo mbalimbali ya kimazingira kama vile kupigwa na jua na upatikanaji wa chakula walichokuwa wanakula, ambacho kilisababisha makundi haya kuwa na mionekano tofauti. Nadharia hii inadai kuwa uhamiaji wa wanadamu kutoka Afrika kwenda sehemu nyingine ulimwenguni ulitokea kwa awamu tofauti tofauti. Kundi la kwanza linadaiwa kutokea miaka 60,000 iliyopita na lilihusisha harakati za watu hawa kwenda Asia na Ulaya. Awamu ya pili ilitokea takriban miaka 15,000 iliyopita na ilihusisha harakati za watu hawa kwenda barani Amerika. Wanadamu walipohamia sehemu mbalimbali za dunia, walianza kuzoea mazingira mapya waliokutana nayo. Kwa mfano, wanadamu ambao walihamia maeneo yenye viwango vya chini vya jua na sehemu ya baridi walianza kuwa na ngozi nyepesi ili iwe rahisi kwao kupata mwanga wa jua unaotakiwa kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kimwili. Watafiti bado wanaeleza kuwa wale waliohamia maeneo yenye viwango vya juu vya jua na joto walijikuta kuwa na ngozi nyeusi ili kujikinga na miale ya jua. Nadharia hii inaungwa mkono na ushahidi wa vinasaba unaoonyesha kuwa wanadamu wote wana uhusiano wa kijeni na wanafanana ndani ya miili yao.
Jini za Kiafrika na za watu wengine kokote duniani zimethibitika kisayansi kuwa zinafanana na hakuna utofauti wowote ule. Pia nadharia hii inaungwa mkono na ukweli kwamba sifa za mwili wa binadamu zinahusiana sana na mazingira wanayoishi. Nadharia hii imeenda mbali zaidi na kudai kuwa watu walioko eneo moja na aina moja ya vyakula wanavyopata huunda rangi ya ngozi ili kuendana na mazingira ya eneo husika, na hii hufanya vizazi vyote vinavyofuatana kuwa na asilia hiyo hiyo. Ukiachilia mbali nadharia hii, wapo baadhi wanaoamini kuwa utofauti uliopo ni matokeo ya jini na melanin. Japo nadharia hii haijapata uthibitisho wa kisayansi, lakini wapo wanaoikubali. Hii ni ile nadharia ya kijenetiki. Watafiti wanaounga mkono nadharia hii hufafanua kuwa melanini ndio kitu pekee kinachohusika na utengenezaji wa rangi ya ngozi ya mtu. Jinsi zinatajwa kutawala na kuongoza uwepo wa kiwango cha melanin kwenye ngozi ya mhusika. Jini zipo za aina mbili, jini zinazotawala yani dominant gene na recessive gene. Tuchukulie mfano jini zinazotawala ziwe AABB na recessive ziwe AA ndogo na BB ndogo. Jini zinazotawala hutajwa kuwa na kiwango kikubwa cha melanin kama nilivyokudokeza hapo awali, na ikumbukwe kuwa melanin inapokuwepo kwa kiwango kikubwa, basi rangi ya ngozi huwa nyeusi kupitiliza, na iwapo jini ni recessive, basi hubeba kiwango kidogo cha melanin na hivyo ngozi ya mhusika huwa nyeupe sana kama tunavyoiona kwa watu albino. Hivyo basi, kama Adam na Hawa wangekuwa na jini zinazotawala, yani dominant gene pekee, ambazo ni AA kubwa na BB kubwa, basi watoto wao ambao wangezaliwa wote wangekuwa weusi sana, na iwapo wangekuwa na recessive gene pekee, basi watoto wao wote wangekuwa weupe sana, kwani wasingekuwa na kiwango kikubwa cha melanin. Hivyo sasa, watafiti wanadai kuwa Adam na Hawa walikuwa na kiwango fulani cha dominant gene na kiwango fulani cha recessive gene. Yaani mchanganuo wao ulikuwa hivi: Adam alikuwa na A kubwa A ndogo, B kubwa B ndogo, huku Hawa pia akiwa vivyo hivyo. Kwa mchanganuo huo, basi watafiti hawa wanahitimisha kuwa hivyo ndivyo utofauti wa rangi za ngozi ulipotokea. Ufafanuzi huo unaeleza kuwa iwapo jini za Adam na Hawa ambazo ni A kubwa A ndogo B kubwa B ndogo zingeungana na wakabahatika kupata watoto 16, basi tunatarajia kuwa kutakuwa na watu wa rangi tofauti kama tunavyoshuhudia hivi leo duniani. Kulingana na nadharia hii, inathibitisha kuwa melanin zinazoongozwa na jini ndizo husababisha matokeo haya tunayoyaona sasa, na nadharia hii huenda mbali zaidi na kudai kuwa hata kwetu Afrika kumekuwa na watu wanaozaliwa wakiwa weupe sana sawa na wazungu, japo hali ya hewa huwaathiri na kuwapa weupe ambao haulingani na ule wa wazungu. Pia hutokea hivyo kwa wenzetu ambapo kuna watoto wenye rangi nyeusi huzaliwa na kulingana na hali ya hewa huwafanya kuwa weusi kwa mbali kama inavyoonekana kwa raia wa Uturuki ama baadhi ya Wahindi weusi. Tafadhali, kama una swali lolote, wasiliana nami kupitia ukurasa wangu wa Instagram. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.